Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ila Allah wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, amma ba'd. Ikhwata al-iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake bwana wetu Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kama tunavyojua hapa kuna darasa ambalo kwamba ni tofauti tofauti. Kuna darasa la fiqihi na kuna darasa la tafsiri na kuna darasa la visa vya masahaba, na Alhamisi ni darasa la kueleza visa vya Mtumi kama ilivyoeleza katika Qaimatul I'lan, katika timetable ambayo kwamba ilizowekwa kuelezea kwamba Alhamisi ni darsa ambalo lafungamana na visa vya mitume. Maal asaf, wiki iliyopita tulipata mgeni akaweza kutueleza yale ambayo kwamba aliyoafikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutueleza. Leo tumeweza kurudi katika manhaji yetu ambayo kwamba tulioiweka. Darasa la leo ambalo tutalitoa ni kuhusiana na kisa cha Mtume, na kisa kenyewe kama mulivyosikiza aya zilizosomwa ni Suratu Yusuf. Ila tufahamu ya kwamba hatuelezi kisa cha Nabii Allah Yusuf, hatuelezi kisa cha Nabii Allah Yusuf, bali tueleza yale mafunzo ambayo kwamba tumeyapata kutoka kwa kisa cha Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wasalam. Kwa sababu wanazuoni wanavyoeleza, mwanadamu au Muislamu akiweza kutaamali kisa cha Nabii Allah Yusuf aweza kutoa fadhila zaidi ya 1000 ama faida zaidi ya 1000 ama natija zaidi ya 1000, kwa kuwa ni kisa ambacho kwamba kimefungamana na jamii, ni kisa ambacho kwamba ndani yake mna siasa, ni kisa ambacho kwamba ndani yake kila mafunzo ya kiulimwengu, kila mafunzo ya kiulimwengu. Ndio Ibn al-Qayyim al-Jawzi katika wakati alipoanza kuitafsiri Suratu Yusuf asema, nataraji ya kwamba katika hii ni Suratu Yusuf nitavumbua au nitaeleza faida zaidi ya 1000 na kuendelea, lakini maal asafi shadid Mwenyezi Mungu akamkhitari Ibn al-Qayyim al-Jawzi. Mwenyezi Mungu akamchukua Ibn al-Qayyim al-Jawzi, bimaana akafa kabla ya wakati, hajamaliza kueleza Suratu Yusuf, ila waliokuja baada yake wakawa ni wenye kuchunga au tafsiri ambazo zafungamana na kisa kama hiki. Ndiyo tukaeleza ya kwamba yale yaliyoeleza ni utaamali, yaliyoelezwa ni utaamali. Kisha jambo la pili, kuna fikra ambazo kwamba zaenea ama zaenezwa na Waislamu. Kuna fikra ya kwamba Suratu Yusuf ya kwamba ni mwanamke ambaye alikuwa steering. Tukisema tuweza kusema ni mwanamke alikuwa steering ama alikuwa mwenye matukio ambayo kwamba aliyoyafanya yakawa yasomwa na kawa paka wengine wana act. Kisha wakaeleza ya kwamba ikiwa huyu mwanamke ndiye aliyekosea mpaka yakawa ni tarikhi Mwenyezi Mungu amweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kwamba kisa hiki hawafai kuelezwa wanawake. Kisha wakitolea hadithul maudhu, hadith ambayo ni ya urongo, la tuallimuhunna surata Yusuf allimuhunna surata Nur, ya kwamba Musiwafunze wanawake Suratu Yusuf, muwafunze Sura Nur, kwa sababu Suratu Yusuf, kwa kuwa wao wasifunzwe, ni kuwa mwanamke alitoa mambo ambayo kwamba ya kuudhi ulimwengu, ya kumuudhi Mwenyezi Mungu na kumuudhi mtume wake, ingawa baada ya siku aliweza kurudi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Wafunzwe Suratu Nur kwa kuwa Suratu Nur kuna hadithul ifki ndani yake. Kuna kisa ambacho kwamba alizuliwa Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha na Abdullahi ibn Ubay ibn Salul wakati alipomzulia na Safwan ibn al-Mu'attal as-Salami kwamba amezini na nani? Na Safwan ibn al-Mu'attal as-Salami. Kisha ikaja baada ya mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akashusha ile tabria kwamba Sayyidatuna Aisha aliyoyafanya, kwa kisa kirefu ambacho kwamba watu wafahamu hadithul ifki. Mwisho wa siku akawa Sayyidatuna Aisha, Mwenyezi Mungu yuwashusha Qur'anul Karim kuonyesha ya kwamba yale ambayo kwamba aliyoambiwa Sayyidatuna Aisha ya urongo. Kwa hivyo wakaonelea ya kwamba mwanamke afundishwe Suratu Yusuf kwa kuwa ilimtetea nani? Mwanamke. Asifundishwe Suratu Nur kwa kuwa ilimtetea nani? Mwanamke. Asifundishwe Suratu Yusuf kwa kuwa Suratu Yusuf ili nini? Ilieleza matukio mabaya nani? Ya mwanamke. Haya ni fikra shubha abatil ambazo kwamba ni mbovu, shubha ambazo ni mbovu. Qur'ani haina mwanamume, haina mwanamke. Qur'ani imekuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambiwa, ya ayuha rusulu balligh ma unzila ilayhi, ewe mtumi fikisha yale ambayo kwamba tumekuteremshia. Hakuambiwa wafikishie wanaume sura fulani na wafishie wanawake sura fulani, au waambie wanawake wasome sura fulani, wanaume wasome sura fulani. Maadamu imekuja Qur'ani kwa Mtume Muhammad na ateremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kila aliyekubali utume wa Mtume Muhammad ni aisome nini? Al-Qur'anul Karim. Ile la tuallimuhunna surata Yusuf waallimuhunna surata An-Nur, hizi ni hadithi ambazo kwamba zina tanaqud na Al-Qur'anul Karim, zina tanaqud na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad kwa dharbatan qadhiya, kwa aya moja, ziko nyingi ambazo kwamba zimekuja kuonyesha kwamba Qur'ani ya watu wote ambao ni Waislamu, ila hii ni moja ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aambiwa balligh ma unzila ilayka min rabbik, fikisha yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu aliyekuteremshia, uwafikishie ummati wako na wafikishie wale waliomkubali Mwenyezi Mungu na waliokubali wewe. Kwa hivyo fikra za kwamba wanawake wasifundishwe Suratu Yusuf ni fikra potofu, ni fikra potofu. Wafundishwe Suratu Nur ni fikra potofu, kwa sababu wakifundishwa Suratu Nur wasifundishwe Suratu Yusuf, wataweza vipi kujua yale matukio yaliyofanywa katika jamii au jumuiya ambayo watakuwa wao ni wenye kunini kuepuka? As-Saudi katika tafsiri yake akiwa Qurtubi ndani yake akasema ni watu wote wafundishwe, hasatan wanawake wafundishwe yale matukio ambayo kwamba waliowafanya mwisho wa siku yakawaangusha wale ambao kwamba waliokuwa na heshima. Mama Zulaikha alikuwa ni mtu na heshima yake. Mume wake ni Aziz Misri. Ile familia ambayo kwamba iliyokuwa imemzunguka Mama Zulaikha ni watu na heshima zao. Washahida shahidun min ahliha, wanazuoni waeleza ile washahida shahidun min ahliha ni watu ambao walikuwa wana heshima yao, ni watu ambao kwao walikuwa wanasoma katika jamii, lakini iliweza kuangushwa kwa dakika moja, sekunde, iliweza kuangushwa sekunde na mwanamke, akawa Azizu Misri hana uso mbele ya watu. Wakawa ile famili ambayo imemzunguka Azizu Misri hawana uso mbele ya jamii kwa sababu ya nani? Mwanamke. Sasa ikiwa sisi hatutowafundisha hawa wake zetu au madada zetu au mamama zetu yale ambayo kwamba aliyofanya Mama Zulaikha, wataweza kujihami? Wataweza kuigiza Kuepuka na yale ambayo kwamba aliyofanya Zulaikha. Ni muhimu kwa wao wafundishwe Suratu Yusuf, hizi hadithi ambazo kwamba ni makdhub au ni maudhu ambazo zimezoenezwa na watu kwamba wasifundishwe Suratu Yusuf, tusiziweke kwenye uongo wetu, bali tuangalie maslahi ambayo yatakayoweza kuwapa wake zetu au kuwafundisha. Mumeona yale yaliyotendwa na ile hali ilivyokuwa, yale ambayo kwamba yaliyotendeka, ili na wao waweze kuigiza, kwa sababu hakuna mtu katika dunia mwenye kuangusha cheo kama mwanamke. Mwanamke huyu akitaka atakuua kwa dakika 5. Mwanamke huyu akitaka atakuangusha kwa dakika 5. Mwanamke huyu akitaka atakuinua kwa dakika 5. Kukuua na kwa kukuangusha cheo na kukuinua kwake si chochote, kwake si kitu kizito, kwake si kitu kizito kama kuangusha cheo kama Zulaikha alivyofanya, na akitaka kukua namna hivyo hivyo. Imekuja katika riwaya mwanamke ambaye aliweza kutumiwa, na ni wengi wanaotumiwa. Mwanamke alivyotumiwa kumuua mtu, usitarajie kwamba mke wako uko na wewe ni kipenzi chako wakati wote atakuhami. Hata yule mmoja, siku moja yuko na waziri wake mfalme, ashay bishay yudhkar, kitu kwa kitu hutajwa. Akawa ametembea katika matembezi yake, mfalme aenda kuwinja na waziri wake, akaangukia sehemu kwenye akhbia au akaangukia rer, wale Wasomali huitwa kama kitu rer, ile ujenzi ambao kwamba kama mundule hujengwa na nyasi tu zile ambazo kwamba wengi hutumia ni wale watu wa mabara, wale watu wa hasa tano wa Somali hutumia sana vitu kama hivi. Sasa akaenda akampata kizee ambaye yuko pale ndani, wakataka maji ya kunywa, wakapewa. Baada ya kumpa mfalme akamwambia, wajua mimi nani? Akamwambia la, sikujui. Akamwambia mimi ni mfalme, kuonyesha kwamba mwanamke akitaka jambo lake, akitaka jambo lake. Akamwambia mimi ni mfalme na twakushukuru kwa kile ambacho kwamba ulichosaidia maji yale, kwa yale maji uliotusaidia twakushukuru, shika pesa kadhaa hizi. Wakampa kama zawadi yake. Mfalme akamwambia mimi lakini naondoka, kabla sijaondoka nipe wasia, kama mzee wewe wa busara nipe wasia. Mzee akamwambia mfalme, nakupa wasia tatu mimi. Wasia tatu. Akamwambia bwana, usimwamini mfalme hata akawa anakupa vipoa kiasi gani, hata kama anakupa zawadi kiasi gani, usimwamini nani? Mfalme. Ule mfalme akatoa cha kumpa, akampa zawadi nyingine. La pili ninalokupa wasia, usimwamini mke wako, mwanamke yote, hata kama kuita darling, honey wala lolote, usimwamini mwanamke hata akakuita azizi, sijui nani, kala majina ambayo kwamba tunayajua, tunawaitana majumbani mwetu, hani sijui nini, yani tunayajua yale. Usimwamini mwanamke kama huyo. Mfalme akatoa zawadi. La tatu alilompa akamwambia, ndugu yako hata kama mumepigana kwa mapanga, huyo ndiye umwamini. Huyo ndiye nani? Umwamini. Kuonyesha ashe bishe yuzkar, kuonyesha kwamba mwanamke kama Mama Zulaikha alivyofanya, akitaka kuangusha yuko kuangusha, na akitaka kupandisha hukupandisha, akitaka kukuua pia ufanyaje? Hukukua. Ni lazima wafundishwe hawa wanawake kwamba sisi tumewazaa na ni mama zetu, madada zetu. Kubwa letu ambalo kwamba twataka tuambie, inni uidhuha bika wa dhurriyataha minash shaitani arrajim, kama Mtume wa Mwenyezi Mungu alivyomwombea nani? Mama Maryam. Ulioniruzuku ni unaruzukia ni mwanamke, mimi natoka na mwanamume, lakini umenipa hiba ya mwanamke. Kubwa langu, inni uidhuha bika wa dhurriyataha minash shaitani rajim, fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan. Mbele Zakaria akamwambia Mwenyezi Mungu kwamba namlinda kwako wewe, najilinda mlinda kwako wewe na kizazi chake kutokana na nani? Ash-shaitani rajim. Sasa katika kutoka, mfalme ashatoa zawadi yake, akamuuliza waziri, vipi yale maneno ya mfalme waonaje? Ya mzee waonaje, ana busara gani? Naona maneno ya upuzi, yule mzee amezeeka sasa, amelopone amechangulia, sasa nyazi imekatika, yeye huropokwa tu. Waziri akamwambia shekhe, haya maneno aliyosema huu bwana yote ni ya ukweli. Akamwambia wewe pia onekana pia uko katika grupu ile ile, wewe pia umepuzukwa. Akamwambia iko siku nitakuja nitakuhakikishia ya kwamba wanawake si watu na mfalme pia si mtu, hata akawa karibu na wewe si mtu, wako ndiye mtu.
Akamwambia vipi? Akamwambia ngojea tu. Akaenda muda wa siku, siku zimepita mpaka mfalme amesahau. Yule waziri akaenda nyumbani kwa mfalme, kuna bulbul. Kwa kileo utaweza kusema kasuku, yale majumba matajiri ukienda sana utawakuta nani? Makasuku, walinzi wale. Mtu akija hujua kwamba kuna mtu amekuja. Yule akaenda kaiba bulbul, yule waziri akaiba bulbul. Alipomchukua akaenda na nyumbani kwake, hakuna anayejua. Akamwambia mke wake, sikiza, mimi nimeiba kwa mfalme, huyu bulbul mfiche na mtu asimjue wala simwambie mtu, siri yangu mimi na wewe, si wanipenda yeye nakupenda, basi ifiche. Ukisema mimi nishamalizika, ukisema mimi nishamalizika. Akamwambia sawa mke wangu, sisemi chochote mimi. Akakaa muda wa siku mbili, akamwambia mke wake, ule mkufu wa dhahabu niliokununulia nipe niende katie nakshi nikaupambe ule mkufu alafu nikuletee. Yule mke kwa furaha, mume wake ampenda, akatoa mkufu akafanyaje? Akaenda nao. Siku ya kwanza mkufu haujarudi, siku ya pili mkufu haujarudi, siku ya tatu auliza mkufu haujarudi. Mume, mkufu uko wapi? Bibi, bwana bwana bwana, mkufu uko wapi? Mume haulizi, hajibu lolote. Mume hajibu lolote, anyamaza kimya. Ah, kaonekana wewe umempelekea bibi yako mwingine huo. Huo mkufu mfanyaje? Umempelekea bibi mwingine, aonekana mume kimya. Mume kimya, kila akiulizwa bibi mwingine, mume kimya. Akaona huu ni dharau sasa, baada ya kwamba amefanya ya kufanya, yeye hata kunijibu, acha na mimi nimuonyeshe. Kumuonyesha kwake nini? Ni kwenda kumueleza mfalme, bwana afanyaje? Ameiba kasuku. Ameiba nani? Kasuku. Akatoka mguu moshi mguu mpili mpaka kwa mfalme. Akamwambia mfalme, wewe siku zote hangaika utafuta aliyeiba mkuu nini? Bulbuli wako huyu hapa. Aliyeiba ni mume wangu. Aliyeiba yule akiitwa darling, akiitwa honey, sijui akiitwa baby. Sasa anakwenda kufanyaje? Ikawa mfalme sasa hukumu ataka kuitoa ni al-idam, kuuliwa, kwa sababu ni mwivi, ameiba. Tena ameiba kwa nani? Kwa mfalme, sio kuiba katika majumba yetu ya Mtwara, ameiba kwa mfalme. Ikawa ni kuhukumiwa huyu bwana, hamna lengine isipokuwa ni kunyongwa. Wale mandugu zake ambao yule bwana waziri alikuwa amewatenga kwa muda mrefu kwa kazi aliyoipata, kama leo tulivyo sisi, kama leo walillahi almathalul ala, tunapopata kazi basi hatuwajui wale wa karibu. Tutakapo hatuna kazi, wewe ni mwema kila siku auliza salamu alaikum nyumbani, waenda nyumbani salamu alaikum, hamujambo, hali waliziuliza. Lakini ukipata mshahara poti, idara ya poti ama uwanja wa ndege, wewe hujulikaniwi, ni mtu ambaye kwamba anayepita hata kiona gari waweza kuwarushia matope wale watu. Si watu, si watu tena kwako, ni viatu kwako wewe, huwaelewi, ni watu si viatu. Sasa wale walipopata habari baada ya kwamba wametupwa na ndugu yao na ndugu yao ameshikwa, wakaanza kujikusanya. Jamani, ndugu yetu ameshikwa, ni fikra gani ambayo kwamba tutaifanya tumuokoe kama leo tulivyo? Mtu akishoka pelekwa Central pale, hata kama ulikuwa wewe hawaelewi hawawafahamu nini, mtakusanya mfanye mchango, ikawa ni bondi, mwende mkafanyeje, ama sivyo ndivyo walikuwa siku hizi. Hata wakati mwingine hutola vikadi haswa nini, ukiuliza kuna mtu anshikwa fulani anshikwa ima na unga, tena wakati mwingine huwa ni unga haswa wa kuua watu, lakini uko radhi umtoe aliye wako kwa sababu ni wako, ni damu yako, damu si mayo nyingi kukwambia. Umtoe kule alipo ndani, asikae kwa sababu si mahali kule, na ni kweli si mahali kule, si mahali kweli. Ambaye amekwenda ajua ya kwamba si nini, si mahali. Muulizeni aliyekwenda, hata dakika moja si mahali pa kulala kule, hata dakika moja si mahali pa kulala, kwa sababu najua kusema hivyo nini. Shafahamiana? Sasa alipokuwa amehukumiwa kunyongwa, watu wake wakakusanya cha kukusanya, wampelekea mfalme. Bwana, tuachie ndugu yetu, tutakupa zakasuku 10,000. Tutakupa zakasuku 10,000, tuachie ndugu. Walikuwa wametengwa. Mfalme akasema ila hilo. Sasa akakusanywa mahali pa nini, uwanja, watu wamenadiwa waje waone nini, hukumu yatolewa, na ndugu zake wako pale. Mfalme amehudhuria pale, akamwambia mfalme, kabla hujaniua mimi nitakwambia kitu. Niambie, mkufu wa mke wangu uno hapa? Mkufu wa mke wangu hunu hapa. Sikumpelekea mke wala sikuutia nakshi wala sikufanya lolote, nilikuwa ni mtihani na utoa mtihani huo ujua? Akamwambia si ujua. Akamwambia umkumbuka yule mzee ambaye tuliopitia siku ile akatupa nasaha ya kwamba mfalme si mtu, mke si mtu kwa kuaminiwa, wako ni mtu wa nini hata akamwambia nakumbuka. Akamwambia basi niliiba kasuku kutaka kuonyesha wewe Ule mtihani uliopewa. Na niliiba mkufu kwa mke wangu kutaka kunini? Kuchukua mkufu kukuonyesha wewe kwamba wanawake walivyo, na ndugu zangu umewaona, nimewatenga, lakini mwisho wa siku mfalme akamwambia ulikuwa ni waziri wa upande wa kushoto, sasa ni waziri wa upande wa kulia. Wa ashabul yamini ma ashabul yamin, wa ashabul yamin ma, akaondoshwa mkono wa kushoto kama ni waziri labda ni wa mambo madogo, akawekwa waziri mkubwa kwa sababu ya kumthibitishia nani? Kwa hivyo mahalul istishhadi ni kwamba mwanamke akitaka lake atalifanya, hata umfungie namna gani, umfungie kama Sayyidina Zulaikha alivyo wa ghallaqatil abwab lilmubalagh, akafunga milango saba, atakufanya yake na atafanya hivyo hivyo. Akitaka kukuua atakuua, akitaka kuangusha atakuangusha, na akitaka kuinua atakuinua. Na visa vipo. Sayyidina Hussein katika riwaya, Hussein bin Ali katika riwaya iliyokuja, aliyemuua ni mke wake. Riwaya yuko chungu nzima, lakini moja katika riwaya iliyokuja aliyemuua nani? Ni mjukuu wa Mtume, ni mjukuu yule Muawiya. Alimwendea akamwambia, sikiza bwana, sikiza bwana, pesa zipo na ufalme tunao, pesa zipo na ufalme tunao, kazi ndogo ifanye, tukupe pesa, tukupe na nini. Hiya silahu liman arada qitalan, hiya silahu liman arada. Pesa ni silaha kwa mwenye kutaka kumaliza. Ndio utasikia hata leo mimi nazo bwana, naweza kupoteza mara moja, mimi nazo naweza kufanya lolote, wanijua mimi ni kadhaa. Yule akamwambia mke wa Saidina Hussein Hassan, bwana wafahamu mimi ni khalifa na mwanangu Yazidi ataka nini? Uongozi. Kwa hivyo wewe mmalize huyu Hassan, mimi nitakuozesha mwanangu Yazidi, nikiondoka mimi atakayeshika nani? Yazid bin Muawiya. Yule mwanamke akafanyaje? Kwa ile tamaa ambayo kwamba tulionayo ya pesa, haswa kwa ulimwengu wa sasa, mwanamke hufa kwa pesa kuliko mapenzi. Kwa wenyewe kuambia tama hakuna mapenzi siku hizi, mapenzi nini? Pesa. Hasa tena mchezo wa Mombasa, mchezo wa Mombasa siku hizi ni pesa. Hakuna, ukienda na kanzu yako na kofia kama niliovaa mimi, ukienda utafukuzwa. Nenda na Peugeot pale, ukienda utafukuzwa, utaambiwa wewe huna lolote, unkuja kuzidisha mkono katika sinia yangu na wapa wanangu, sinia yangu nawapa wanangu, ama kile chakula cha wanangu, wewe unkuja kuzidisha mkono, nenda. Hasa tena ukitaka kwenda kuposa na kupe shauri na nini na siri, usiende ukaposa ukajitaja wewe mwalimu wasomesha madrasa ama wasalisha msikiti. Usiende ukaposa ukasema mimi mwalimu naswalisha ama na nini. Afadhali udanganye tembelecho wenye kusema, kwa sababu ile Hitler akwambia ukitaka kumweza mwanamke mdanganye, mimi na magodown wapi na makontena na kadhaa, ndio utampata mwanamke haraka haraka. Mweke ndoana ama mweke chambo ambacho kwamba kitakacho nini. Sisemi mwende mkafanye hivyo, ila tu nawaambia kama mwapenda mahali msiende mkasema mimi mwalimu au mimi ni imamu, hamuna lenu Sheikh, kwa sababu wajua maimamu wao kazi zao kuvaa kanzu vilivyopasuka na kofia kauka ni kuvae sijui nini na kadhaa, ndio hali ilivyo. Lakini ukienda ukadanganya wewe minal aidin, hata ule samaki ukitaka kumweza wenyewe ukwambia wavuvi papa, ukitaka kumvua mweke chambo cha nini, cha dolphin. Dolphin yule, wale wavuvi wajua, ukitaka kumweza papa mweke, ukimwekea una ila ma rahima rabbi ndio utapata ule papa ndio utampata. Lakini ukimwekea dolphin ule pombo, papa haruki. Wenye kuambia hata wavuvi wafuate waulize chambo gani ambacho kwamba chamvuta papa sana na mwanamke, chambo cha kumvutia ni urongo. Umsifie unazo nini? Unazo pesa. Kwa Mwenyezi Mungu ni vibaya kusema urongo Sheikh, ni ubaya kusema urongo, lakini kumweza kwake ni kumwambia mimi na Prado, uende ukakodishe Prado la urongo uje pale mlangoni langu hili, basi wewe minal aidin, wewe ushafaulu, ushafahamiana, si ndio? Kwa hivyo akawa yule mke wa Hasan alipoona maneno ya Muawiya ya kwamba muue mwanani mume wako nitakuozesha nani mwanangu, akaweza kuthubutu, akatoa roho. Kisha akaenda akamwambia Muawiya, mimi nishafanya kazi yangu, mimi nishafanya kazi yangu, kwa hivyo niozeshe. Muawiya akamwambia, umemuua mjukuu wa Mtume utaniachia wangu? Umemuua mjukuu wa Mtume utaniachia wangu, ambaye Husainu minni Hasanu minni wa ana minhu. Umemuua mwanae mke wake, umemuua mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utaniachia Muawiya? Yazid bin Muawiya hajulikaniwi yuko wapi katika ulimwengu. Hiyo tasahau, akawa kule amekosa na huku. Ndio kaida mwanamke akitaka kuua atafanyaje?
Hutumiwa kidogo tu, na akitaka kuangusha kama nani? Kama Zulaikha akamwangusha Futifiar, ambaye kwamba kwa jina maarufu ile mfalme wa Masar, Azizu Masar, akiitwa nani? Futifiar, akawaangusha watu wake. Ushafahamiana, si ndio? Sababu ni mapenzi tu, na ndivyo tulivyo katika familia zetu. Wengi utapata wanaangushwa na nani? Na wanawake. Wewe mzee msalihina, wasoma Qur'ani, wafanya tahajjud, ufanya kila jambo, lakini mwisho wa siku aonekane mwanao yule uko vilabu, yadha billah min dhalika, mwanao yuko kadhaa. Kama juzi Ramadhani ya 8 alikuja mmoja wa darasa asema, ustadhi nataka niozeshwe, ustadhi nataka niozeshwe. Ehe, uozeshwe ni mke mkuu ama ni msichana? Akasema mimi ni msichana. Akamwambia haiwezekani kuozeshwa sasa, baba yako mpaka baba atoe nini? Idhni, kwa sababu la nikaha illa biwaliyi, hakuna nikaha kwa mwanamwali isipokuwa kwa nani? Ama mke mkuu. Athaibu ahaqu binafsiha min waliha, katika masala ya fiqihi, isipokuwa madhhabu ya Imamu Hanafi ndio katika uwali kwao hawazingatii sana. Madhhabu ya Hanafi uwali hawazingatii sana, hata mjomba aweza ozesha yoyote, twende kazi. Lakini Imamu Malik, Hanbali, Shafi hakuna nikaha kwa wao itapita pasi na nani? Wali. Tumeingia katika masala mengine kwa sababu, lakini kitu ambacho kwamba kimefika fanywaje? Kitajwe. Shafahamiana. Sasa alipokuja, wewe ni mwanamwali mpaka babako atoe idhini. Babako kama amekufa, babu yako, kwa sababu kuna wale waliyul ikhtiyari, waliyul ijbari. Waliyul ijbari ni baba na babu. Waliyul na masala hayo ukienda katika matnu Zubad utayapata kwa urefu, haina haja tuyataje. Lakini akawa sasa lazima atafute wali wake. Ustadhi, babangu ni mkali na mimi nimekimbia. Babangu ni mkali na mimi nimekimbia. Basi haiwezekani kuozeshwa. Uende kwa kadhi ukamweleze yale ambayo kwamba yaliyokufanya babako akatae. Babangu amekataa na mimi nimekimbia. Pilka pilka, hali tena namba ya simu ya babako tuzungumza. Ustadhi, ukimweleza niko wapi atakuja hapa hapa sasa hivi babangu. Atakuja, usimweleze, kaambia nipe. Kazungumza naye uko wapi, mahali kwa mahali kadhaa. Ustadhi shahribu yuaja huyo. Kaambia enda zako wewe. Maadamu amenipa namba ya simu, kizungumza naye baba sema mimi huyo nimemwachia laana kadhaa, laana chungu nzima. Alichokaambia baba, kwanza ngojea tuzungumze, alafu baadaye hayo mambo ya laana atakuja. Asema ustadhi, baada ya futari tuonane, kwa simu hatuwezi kuzungumza. Nikienda ni mtu ambaye kwamba mashallah ukimwangalia fi ujuhi min athari sujud, mzee ashika tasbihi, ni mtu mcha Mungu, vile hali yake ilivyo, ni mzee yuenda tena yachungilia kaburi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msichana ukimwangalia wa Kiarabu mashallah, mzee ni vipi? Ustadhi aanza sasa mwanzo alifu mpaka ye huyu nimemsomesha mimi kwanza mpaka amemaliza form 4 hivi niko katika pilka pilka na hakuna mwana ninayempenda kama yeye, ndakumpeleka wapi? University aende kasome. Lakini amekuja na mvulana akaposwa, akamwambia kwanza soma, ukimaliza nitafanyaje? Nitakuozesha. Yeye amefanya kwamba ni kujua kukimbiza, kuniangusha nini, kuniharibia uso wangu. Kwa hivyo simuozeshe. Nikamwambia mzee, man istajala shay'an, yeye mwenyewe asema man istajala shay'an. Ustadhi, mimi watu waambia siku zote masala ya kaida ya usul fiqh, mwenye kufanya jambo la haraka haraka kwa jambo ufanyaje? Hukoseshwa. Kwa hivyo mimi simuozeshi kwa kufanya nini? Amfanya haraka na jambo. Na nyinyi watuambia man istajala shay'an qabla awani uqiba bihimani, mwenye kufanya jambo haraka ukamuua mtu ambaye kwamba unaimrithi, basi ukoseshwa nini? Wirathi. Yeye ameasi amri yangu, kwa hivyo nini ridha yangu wala kunini idhni yangu hafanyaje? Haipati, na laana kwa juu. Kaambia la, mtoto kojolea nguo haikatwi bado nini uoshwa. La ustadhi, kaambia la, watoto wabaya. Kaambia ndio sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yukhrijul hayya minal mayiti wa yukhrijul mayita minal hayy. Kiufupi tukaenda kwamba yule mzee ambaye mtoto wake alikuwa amekimbia ni mtu msalihina, lakini ikawa msichana amefanyaje? Mji mzima umejua kwamba mwanae amefanyaje, amekimbia na nani? Na mwanamume, amemwangusha mzee watu. Kwa hivyo wanawake hawa wakitaka kukumaliza ni mara moja, na wakitaka kuangusha usionekaniwe kwamba si chochote si lolote, na ibada zako zote unazozifanya ukaonekaniwa huna mbele huna nyuma, ni mara moja. Na wakitaka kusaidia hakuna kama wao, hakuna kama wao. Aliyomsaidia Mtume Muhammad kuendesha dawa nani? Sayyidatuna Khadija. Alitoa mali yake, alitoa nini?
Mali yake, wakati watu wananyima kumpa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mali ya kufanya nini? Ya kufanyia dawa. Alijitolea nafsi yake kupanda jabal Gharu Hira kumpelekea Mtume. Hiyo Ghari Hira waliokwenda kuhiji ndio waijua iko mahali gani. Aliyepanda katika Gharu Thauri Mtume amejificha kwenda kumsaidia ni nani? Asma binti Abi Bakr, ambapo mwanamume mwenyewe mwenye nguvu zake akipanda atatoka na jasho la makwapa. Ile hali ambayo kwamba ilivyo kule na jua lilivyo kule, ni wanawake waliojitolea, na mpaka tarikhi ikawazungumzia kwamba hawa wamejitolea kuokoa jamii. Ndio hali yao, wakikuangusha wakuangusha, wakikutaka kuua wakuua, wakitaka kupandisha wanakupandisha, na wakufanya tajiri vile ambavyo kwamba wewe usivyotarajia. Lakini kusema Suratu Yusuf wasifundishwe wanawake, lazima wafundishwe, wajue hali ambazo kwamba zilizotokea kwa wanawake, ili waweze kuepukana na yale ambayo kwamba yatakuja kutusababishia mashaka kwetu sisi, au kutuangusha kwetu sisi, au tukawa hatuna mbele kwetu sisi. Ndio wenye kusema wakasema hii ni hadithi ni maudhu, la tuallimuhunna surata Yusuf, allimuhunna surata An-Nur, usiwafundishe surata Yusuf. Hata tukiangalia si wanawake waliokosea katika suratu Yusuf, si ni Zulaikha? Wewe mwanamume hukosea, hakuna tarikhi yako ambayo umekosea. Nani ambao kwamba walisema wa alquhu fi ghayabatil jub ndani ya suratu Yusuf? Nani aliyesema wa alquhu fi ghayaba aljub ni nani? Ni wavulana walipopata la Yusuf wa akhu ahabu ila abina minna wa nahnu usba, kwamba Yusuf na ndugu yake wapendeza kwa baba yetu. Kwa nini? Na sisi ndio wengi, na sisi ndio wakubwa, tumchukueni tuende tumuue, tumchukueni tuende tumuue. Ni nani? Si wavulana. Sasa ikiwa wanawake hawafai kufundishwa suratu Yusuf, wewe wajifundishia nini? Na wewe ni wa kwanza uliosababisha kwa Yusuf madhara mpaka akafika kwa yule mwanamke, ukamuingiza kwenye kisima, ukataka kufanya hila kumuua, ukamtenga kando na baba yake, ukamfanyia husta, kila aina jambo. Nani alofanya? Sasa ni maana ya kwamba ikiwa wanawake hawafai kufundishwa suratu Yusuf kwa yale ambayo kwamba aliyefanya mwanamke mmoja, wewe ni 10 ambao muliokuwa ndani ya suratu Yusuf muliomfanyia vitimbi nani? Suratu Yusuf, ambapo vitimbi vile vikapelekea mpaka Yusuf akapata matatizo kupitia mwanamke, akapata matatizo akaingizwa jela, akapata matatizo akauzwa. Ni wewe mwanamume. Sasa ni tukubaliane ya kwamba ikiwa mwanamke hafai kufundishwa sura hii, na wewe pia mwanamume hufai, kwa sababu tili za mwanamke zilioelezwa zimekuja baada ya nani? Mwanamume. Kwa sababu tarikhi ya kwanza katika suratu Yusuf zilizoelezwa, tili zilizoelezwa ni wanaume waliomfanyia Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wasalam matatizo, ndio yakamfikia ya mwanamke yaliyofikia. Kwa hivyo mwanamke afundishwe, na afundishwe masala ya dini, na afundishwe masala ya dini. Pia kuna ibra ambayo kwamba hutokea kwa wanawake, kuna mambo hutokea kwa wanawake, lazima wafundishwe mambo ya dini, mambo ya dini. Mwanamke lazima afundishwe. Huyu mwanamke ambaye aliweza kukimbia kwa babake kutaka kuozeshwa, kuna mambo mengi ambayo kwamba alijifunza kwake. Kwanza ni kwamba yeye akimbia ya kwamba aona ataozeshwa, kumbe sivyo vile anavyofikiria yeye. Na sababu ya kwamba aliona hivi ni kwamba hajasoma. Tushafahamiana? Na mabinti zetu wa Kiislamu haswa sisi, kabla tujaendelea mbele na kisa na maelezo ya suratu Yusuf ili tuchambue faida ambazo kwamba zimo ndani yake. Na mabinti zetu sisi Waislamu ni wengi ambao kwamba wasiosoma, na chanzo huanza kwa wazee. Sisi wazazi ndio chanzo cha kuwafanya mabinti zetu wasisome. Binti yule akiwa amevunja ungo, sisi huwa twamtoa madrasa, twamtoa madrasa kwa kuwa hapafai tena mwanangu kusoma, wacha asome skuli kwa sababu maisha yamuendelea, au apate maisha mazuri katika mustakbali wake, maisha mazuri katika mustakbali wake. Hapa kuna kosa kubwa ambalo kwamba sisi tuwaelekeza watoto wetu wa kike, Na sisi pia ni mawazo mabovu ambayo kwamba twajipa katika mawazo yetu. Shafahamiana? Kisomo hakimfanyi mtu kuwa ni mwenye mustakbali mzuri katika maisha yake, ingawa ni moja katika wasila ambazo zachangia mtu kuwa na nini na mustakbal. Hata siku hizi ikiwa ni mtu kufagia, hupewi kazi ya kufagia mpaka ulete nini madigrii. Siku hizi pia katika kazi ya kufagia hupewi mpaka madigrii, wacha mengineyo. Kazi ya kufagia, ile kazi ambayo kwamba ni duni kabisa, siku hizi imekuwa kupewa kwako mpaka digrii. Hata kufeka zile nyasi, kufeka nyasi katika jamii siku hizi, mmoja alikwenda pale refinery siku moja, aenda tafuta kazi, waambia umesoma mpaka wapi? Alipomaliza sema 8, ambaye hufai kupewa kazi. Kazi zenyewe za nini? Za kuchukua zile slasher zile, kufanyaje? Kukata zile nyasi, ambiwa hufai kwa kuwa umeeleza wapi? Kwa sababu mustakbali wa leo huangaliwa kisomo chako, huangaliwa kisomo chako, huangaliwi hikma yako, wala huangaliwi uongozi wako utafanya nini, wewe umesoma nini. Hata utaona hata wakati ulipita kidogo tu watu walikuwa pilka pilka kwamba fulani hakusoma hafai kuwa governor, fulani hakusoma hafai kuwa kale, fulani hakusoma, kwa sababu twaona ya kwamba uongozi ni mtu mpaka asome. Mawazo potofu, mawazo yasiyokuwa na mazao yoyote. Uongozi ni tunu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu humjalia mja wake, na riziki haiji kwa kusoma, hata ikawa kusoma ndiyo silaha, bali riziki ni huandikwa kwenye tumbo la nani? La mama, kabla hujazaliwa. Ni wangapi leo wana madigrii na warusha wafukua nini? Wasukuma mikokoteni. Ni wangapi leo wana madigrii husukuma mikokoteni? Wewe usio na digrii una kampuni umekodisha watu, huna digrii hukusoma alifu kusoma hata ye. Wewe una kampuni umekodisha watu, na watu wana familia zao, wote wakutegemea wewe kuwalipa nini? Mshahara. Aliyesoma na madigrii yake yuko barabarani pale, achukua mkokoteni asubuhi kuanzia Kongowea mpaka Likoni, amebeba mzigo, majasho yamkatika maskini. Sababu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumjalia, na sababu kubwa ni kwamba yeye hakuelekea kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alituambia kitambo, fafirru ila Allahi inni lakum nadhirun minu nadhirun. Fafirru hii ina maana tofauti, wanazuoni wakwambia. Fafirru moja ni kwamba ukipatwa na dhiki za maisha uende kwa nani? Umwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu. Sasa wewe ukiwa na digrii una kila jambo, humwelekei Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuruzuku. Humwogopi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuruzuku. Na tofahamu tofika, wattaqullaha wa'lamu anna Allah ma'al muttaqin. Mwenyezi Mungu yuko na wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu. Sasa matatizo yetu sisi Waislamu, mabinti zetu wanapovunja maungo, asha kifua kimekuwa kikubwa na ashaonekaniwa nini, haya huu hafai tena kukaa madrasa, aende wapi? Kisha akija kuvunjia heshima, ajua wapi heshima yako? Atajua wapi utukufu wako? Atajua wapi haki yako kama mzazi? Na wewe hukumfundisha madrasa, ataweza jua kule kule, atakwenda mabai sijui mabai biology sijui nini, watakwenda kufundishwa kule mambo ambayo kwamba yasiofungamana na Uislamu, mambo ambayo kwamba mtoto mdogo akiinukia tayari ajua ulimwengu mzima ulivyo, mambo ambayo kwamba ulimwengu mzima ulivyo. Akija nyumbani yeye ndio wakufundisha. Wewe uliomzaa huyajui, yeye ayajua. Wewe uliomzaa hayajui mambo ambayo kwamba mwanao wa miaka 12 anayoyajua. Mfano mdogo, wewe unaweza kuwa na simu yako mkononi, lakini simu ikakushinda, mwanao wa miaka 12 akaifungua akaifanya anavyotaka yeye, mpaka sema mwanangu clever sana, mwanangu ana akili sana. Lakini muulize faraidhu swala ngapi? Muulize haki za mzazi kwake yeye ngapi? Muulize haki za mama kwake yeye ngapi? Haki za mume. Ndio utaona wanaolewa baada ya siku mbili waregeshwa nyumbani. Baada ya siku mbili waregeshwa nyumbani, kwa sababu wazazi hatukuwafundisha wana wetu. Na ndio leo imefika hadi watoto wetu hutuangusha ile suma, akawakatuharibia, hasatan wasichana. Hawa wavulana tuache kando, lakini hawa wasichana watuangusha, tukawa hatuna mbele hatuna nyuma. Utabaki tena, nilimpenda nikimfanyia kila jambo, alikuwa hasemi jambo, ule kauli neno la mwisho hajamaliza mambo shafanyia.
Lakini wapi kwamba wewe mwanzo wa siku ulimtoa pale ambapo kwamba pa mafunzo aliyoyafundisha Mtume Muhammad, ukapeleka mafunzo ambayo kwamba hayana mwanzo hayana mwisho, eti kwa kisingizio kwamba ataka maisha yawe awe mema. Maisha kuwa mema, Qur'ani imetueleza, wa'mur ahlaka bisalati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk. Yote maisha yote yamekusanywa katika aya hii, maisha yote. Wa'mur ahlaka bisalati, waamrishe watu wako waswali, wastabir 'alayha, na wawe na subra katika swala, kwa sababu ndio karibu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Wazungumze na Mwenyezi Mungu Subhanahu. La nas'aluka, hatukuombi riziki sisi, nahnu narzuqu. Utakapofanya haya tunaokufundisha katika aya hii, sisi tutakuruzuku. Shafahamiana, si ndio? Kwa hivyo watoto wetu wakitaka, ukitaka wewe watoto wetu wa kike, mama zetu, madada zetu wawe na heshima au wasiweze kutuangushia heshima, tuwafundishe tarikhi za waliotangulia katika Uislamu, tuwafundishe Uislamu wazungumzia vipi, tuwafundishe masala ya ndoa yatakaniwa vipi, mtu kuishi na mume yatakaniwa vipi, mtu kuishi na mzazi wake yatakaniwa vipi, mtu kuishi na jirani zake watakaniwa vipi. Ndio watoto watakuwa kama kina mama Hafsa, kama kina Sayyidatuna Asia, kama Sayyidatuna Maryam. Lakini tukisema Suratu Yusuf tusiwafundishe, kwa sababu wakifundishwa watajua hila za kufanya kama walivyofanya Zulaikha. Haya ni mambo ambayo kwamba yaliyopitia na wakati, na ni mambo ambayo kwamba katika shubahat na abatil ambazo kwamba Waislamu leo wameziweka kwa fikra ambayo kwamba isiyoridhia, isiyofungamana na Al-Qur'anul Karim na isiyofungamana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuko katika Suratu Yusuf. Tumezungumzia la tuallimuhunna surata Yusuf waallimuhunna surata An-Nur. Usiwafundishe suratu Yusuf, wafundisheni sura An-Nur. Hii hadithi ni maudhu na ni makdhubu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yapingana na nini? Na Al-Qur'anul Karim, kwa sababu wao wa Qur'ani imeletwa balligh ma unzila ilayka min rabbik. Mtume akaambiwa fikisha yale ambayo kwamba tuliokupa kutoka kwa nani? Kwa Mola wako. Fikisha ni kwa jumuiya yote, wanaume, wanawake, wazee kwa mabarobaro. Wameambiwa na Mtume Muhammad, ameambiwa Mtume ameambiwa na Mwenyezi Mungu awafikishie watu wote. Inshallah tuambiwa mpaka saa 8 kamili, tukiafikiwa darasa inayokuja tutaingia katika hizi aya ambazo kwamba tumezozisoma ili tupate kufaidika nazo. Tusiweke masikio ya kutaka kusikia kisa cha Yusuf. Kitaka kisa cha Yusuf, kuna CD pia zimetolewa, kimeitiwa kisa cha nani? Cha Yusuf. Sisi tutachambua au tutadondoa zile fawaida ambazo kwamba Waislamu wazipata kutoka katika nini? Suratu Yusuf. Asa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufundishe na sisi tuweze kuepukana na mambo ambayo kwamba yaliyotokea wakati wa Yusuf, ili tusiweze kuingia kama mtego Yusuf alioingia katika mtego wa nani? Wa Zulaikha. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillah.